Heart, my mind.
Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu. Sasa ni saa yangu ya kupokea upako wa kinabii. Amen. Keti chini. Mwambie mwenzako ubarikiwe na Bwana na hongera sana kwa kuhudhuria kongamano. Leo utapokea mpaka uchanganyikiwe. Hilo ni neno la kinabii. Baada ya kuitwa na kumwamini Yesu, kuna wito unatokea ndani ya nyumba ya Mungu. Unaitwa kwa ajili, kwa mfano Samueli, Samueli aliitwa akiwa ndani ya huduma kwa ajili ya utumishi maalum kwenye hiyo nyumba ya Eli ya Mungu. Akaitwa awe mtu kukaa madhabahuni na kufungua milango ya hekalu. Ndani ya hekalu mule mule, baada ya kuitwa akamwamini Mungu, akakaa hekaluni mule mule, sauti ya Mungu tena ikamwita tena. Sasa kuna level ambayo nataka niilete ndani yako. Baada ya kuitwa na kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wito hauishii hapo. Hauishii kuabudu, hauishii kusali, hauishii kufunga, hauishii kuomba. Ndio maana kuna watu leo wanaitwa wachungaji humu ndani, walikuwa wafanyabiashara. Baada ya kumwamini Yesu wakakaa hapa chini, wakasikia tena wito wa kumtumikia Bwana, wakaacha mambo yao, wakasimama na Bwana. Wakasema, mimi nilikuwa na elimu yangu, lakini nimeamua kukaa na Mungu, sasa nimtumikie Mungu. Nasikia kutumika. Ninaongea na mtu hapa. Huu ni wito uliotoka ndani ya nyumba ya Mungu. Tayari ameshaokoka, ameshaitwa na Yesu. Yesu anamwita tena kwa ajili ya wito mwingine wa utumishi. Hakuishia hapo. Hapo tunaongelea kuhusu zile ministry. Alipopaa juu alimwaga vipawa, akaweka wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine walimu, wainjilisti na wachungaji. Kazi yao ni nini? Ni kuwakamilisha watakatifu.
Yes.
Watakatifu ni nani? Ni wewe. Baada ya kumwamini Yesu na kumfuata na kumtumikia, wewe unahesabiwa ni mtakatifu aliyeko duniani. Sasa huu utakatifu wako lazima uwe na wito tena, kwamba umeokoka, umeokolewa, umemwamini Yesu ili uwe ni nani ndani ya utumishi wake. Ndipo Mungu wakati naomba akaniambia, nataka unitengee watu tena kwa wito huu niliokuitia wa kuinua wengine. Hawa ni watu ambao ndani ya nyumba hii watakuwa ni vyombo vya dhahabu na fedha. Wenyewe hawajaitwa kuhubiri, hawajaitwa kuhubiri, hawajaitwa kuombea, wameitwa kusupport, kufanya huduma ya kinabii iende mbele. Maanisha kwamba si wote mngependa msimame kwenye huu wito. Ndio maana hata leo nilisema nahitaji michango, watakaoinuka ni wale walioitwa, ambao tayari kuna roho ndani yao inawaambia toa, utabarikiwa. Naongea na wewe, naongea na wewe. Sasa kuna aina ya wito Mungu ameniambia walio tayari watasikia sauti yake na watanifuata, watafuata kile kilichowaita.
Fanya huduma nyingine ndani ya huduma yako, utakuwa na prophetic dinner, yani chakula cha kinabii. Prophetic dinner ni ministry, ni huduma nyingine ndani ya huduma ya kinabii, ambayo hii inakaa na watu ambao hata kama leo hawana, lakini wana msukumo wa kuwa nafsi. Anajua siku moja Mungu anaweza kubadili maisha yake. Huyo ndio hiyo imani ndio itakayomwokoa. Na hiyo imani ndio imetafutwa baada ya chekecho la kukaa kanisani. Mungu amechekecha watu, hawaelewi maana ya prophetic dinner, wanadhani sehemu ya kuenjoy. Ni kweli tulienjoy. Nikikupa mkanda uliochezwa Ijumaa usiku, Stanley alikuwa na Nabii Jofrey. Humu ndani kulibadilika balaa. Palipangwa jinsi ambavyo utafikiri Gethsemane, utafikiri bustani ile ya Eden. Kulikuwa na taa fulani zenye kazi yake kukaa juu ya meza, sio mishumaa, ni taa zinabadili mwanga. Pale ndio walikaa watu wa thamani, vyombo vya thamani. Unajua vyombo vya udongo huwezi kuvipanga holela holela, vitavunjika. Kuna mahali vinakaa kwenye class na vinakuwa under security. Ni huduma kubwa sana ambao nimeambiwa na Mungu nianze kukuelekeza mwezi huu. Ningependa wote washiriki hiyo service mwezi ujao. Na kwa sababu ndio imeanza Ijumaa, ni mara ya kwanza nilikuwa na hii experience. Baada ya experience nimegundua kwamba nahitaji kupanda mbegu ndani ya hawa watu kwa spidi kubwa sana. Ni mbegu ya kustawi kwa haraka. Unajua hapo duniani kuna mbegu zinaitwa matumbili, kuna mbegu zinabeba mapacha. Aina ya mbegu inayopanda mle ndani ni aina ya mbegu ambayo kilimo chake ni siku 7, miezi 3, miezi 6. Hawa ni watu ambao Mungu ameniambia watasimama ndani ya nyumba na kuifanya nyumba yote ijae utukufu wake. Lakini sio wao wameanzisha huduma maalum za kuwapaka mafuta watu na kuwaombea watu upako maalum, na wao wawe kama makuhani waliojitenga kwa ajili ya kutafuta upako wa kuambukiza watu kutoka kwenye ibada kuwa watu ambao wanamwabudu Mungu, lakini watu ambao kiuchumi wako advance, wafanyabiashara wakubwa, wafanyakazi wakubwa, wanaenda kuzaliwa by fire. Hey! Mimi siangalii umezaliwa kwenye familia gani, naangalia wito wako, aina ya wewe ulioitiwa. Hata mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, kulingana na wito wangu umenifanya hivi nilivyo. Hata wewe ulizaliwa mtoto wa mwisho, ulizaliwa maskini, kulingana na wito wako umeitwa ili uwe tajiri. Mungu hawezi kumuinua tajiri. Mungu anataka amshushe tajiri amuinue maskini. Anawainua walioko chini na kuwaketisha na wakuu. Hawezi kutafuta mtu gorofani, anatafuta mtu jalalani. Hey.
Lakini hakuna maendeleo. Wamefanya biashara kwa miaka mingi, lakini hakuna maendeleo. Kuna special service. Prophetic dinner, maanake chakula cha kinabii. Tunaacha vyakula vya kawaida sasa, tunaenda huduma yenyewe itavyokuwa. Ni unabii na kulisha unabii tu. Na unabii kibibilia ni mkate, siagi na asali. Unabii ni ahadi ya Mungu tangu kanisa la kwanza, kabla ya kuja kwa Yesu. Manabii walitangulia kutangaza habari ya kuzaliwa kwao. Kabla ya kuja kwa mafanikio yako, nabii atatangaza habari ya kufanikiwa kwako. Ndio kazi ya prophetic dinner, ni kuyatangaza yanayokuja kwako, yanayotokea mbele yako. Yesu hakuhitaji mtu amwalike pamoja, alialikwa, lakini hakuhitaji maelezo. Waliandaa wenyewe Pasaka kwa imani. Yeye anafika mahali anawaambia, sikilizeni, ingieni kwenye mji, mtamkuta mtu amebeba mtungi. Mkifika acheni mahojiano mengi, muulizeni. Bwana anauliza, ni mahali gani ulipoandaa Pasaka yangu? Nabii, prophetic dinner ni prophecy, ni nabii zinazotembea kwa watu mbalimbali kuhusiana na kile Mungu alichoandaa mbele yao. Ni muhimu kwa mtu ambaye anakaa nyumbani hana kazi. Ni muhimu kwa mtu ambaye anafanya biashara haoni matokeo. Ni muhimu kwa mtu ambaye amekaa kazini kwa muda mrefu bila kupanda cheo. Ni muhimu kwa watu ambao wana ndoa, watoto wao wamesomesha lakini wanakaa nyumbani. Inakuwaje mtu asome mpaka university, amekuwa na thamani kubwa namna hiyo, alafu anashushwa thamani, apate kazi, anakaa nyumbani? Taa ikae chini ya kiango, taa ukaa juu ya kiango. Ni lazima elimu yako ikuzalie matunda kwa jina la Yesu. Watu wengi unaona naombea leo, wanasema nimeombewa sana. Tatizo sio kuombewa, tatizo hajatokea mtu mwenye hiyo huduma yenyewe ya kuinua watu, ya kuwafanya watu wawe wafalme. Huduma hii ilikuwepo ndani ya manabii waliotutangulia kina Samuel. Hebu soma kitabu cha Samuel, Pastor Thomas. Samuel wa kwanza nilitaka kusoma siku ile ya mkesha. Naomba isome sura ya 19, 9, 19. Rudi nyuma.
Nitasoma.
Ndiyo.
Samueli akamjibu Sauli
Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu,
akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo,
ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana nitakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako,
kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote
nami nitakwambia yote ulio nayo moyoni mwako.
ulionayo moyoni mwako.
Aha. Nani anaongea? Samuel anamwambia Sauli. Ukirudi nyuma, anzie mstari wa 11.
Nitasoma.
Ndiyo.
Hata walipokwenda mjini wakakutana na wasichana
Hata walipokwenda mjini wakakutana na wasichana
wanatoka kwenda kuteka maji,
wanatoka kwenda kuteka maji, yaani maandalizi ya prophetic dinner hiyo. Aha.
wakawaambia, je, mwonaji yupo?
Wakawaambia, je, mwonaji yupo?
Nao wakajibu wakasema, yuko.
Nao wakajibu wakasema, yuko.
Tazama, yuko huko mbele yako.
Tazama, yuko huko mbele yako, fanyeni haraka sana.
Fanyeni haraka sana, maana hivi leo amekuja mjini.
Aya, maana hivi leo amekuja mjini. Watenda kazi wa nabii wanaongea.
Kwa sababu Mkiingia mjini tu, mara mtamwona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu
Mkiingia mjini tu mara mtamwona, kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula.
ale chakula, maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja.
Oh yes. Alikuwa anamtolea Bwana nini? Dhabihu. Dhabihu hiyo ilikuwa watu walichukua sadaka zao, walikusanya, wakasema hii tunapeleka matoleo, na yeye alikuwa ndio siku ya kumpelekea Bwana hayo matoleo. Na kabla hayo matoleo kupelekwa, ilikuwa lazima wale chakula kwanza, na nabii asimame mahali pa juu atoe unabii, awaambie yote yaliyowajaza katika mioyo yao. Hivi unaelewa ninachosema? Biblia inaonyesha kuhani na nabii. Kusema alikuwa anamtolea dhabihu, hapo alisimama kama kuhani. Wakati anatabiri na kuyaeleza mambo ya mioyo yao, alisimama kama nabii. Na katika Biblia hakuna nabii aliyetambwa na upako wa kifalme kama Samuel. Samuel ndio nabii pekee ambaye alikuwa anamtumikia Mungu nje ya wito wa Musa, nje ya wito wa Hezekia, nje ya wito wa Ibrahim. Yeye alikuwa kazi yake kuandaa dhabihu na kutoa unabii juu ya wafalme. Haijalishi Tanzania wataelewa mimi ni nani, lakini I'm a prophet. Mimi ni nabii ambaye Mungu amenipa nchi hii kwa ajili ya kuwainua wafalme. Hakuna nabii utakayesoma amechukua mafuta anamiminia mtu anakuwa mfalme zaidi ya Samuel. Wengine wakina Elia walipomimina mafuta, wakina Yehu walipata upako wa nguvu kwenda kuharibu miungu. Huduma yao ilikuwa ya kwenda kuharibu miungu iliyoko Misri. Nimesimama hapo kama nabii wa Mungu kukueleza ya kwamba mwezi ujao kwenye Prophet Dinner ni siku yako, ni usiku wako, ni usiku ambao nitamtolea Bwana dhabihu ya jioni, na tutakula chakula pamoja, na nitamimina mafuta juu ya kila mtu. Nitakuwa na pembe moja ndefu namna hii, ile ina pembe ya nini ile? Ile pembe ukipiga imejikunja hivi, imejikunja hivi. Nitakuja nayo nikipuliza namna hii juu karaba soya. Biblia inasema huduma ya kumfanya Sauli awe mfalme. Usikii Sauli alikuwa aendi kanisani, alikuwa anakwenda wapi? Kanisani. Lakini cha ajabu, siku zote alizokwenda kanisani, pamoja na baba yake kuwa mfalme, hakuna kuhani wa nchi yake aliyemwambia wewe Sauli ni mfalme. Nataka kusema alikuwa hamna nabii mwingine zaidi ya Samuel, walikuwepo, lakini inaonyesha mission ya Samuel, huduma yake ilikuwa inadili na watu gani, na kipindi hicho kilikuwa kipindi cha wafalme. Mungu anaonyesha hakuna mtawala ambaye anaweza kutawala ukoo wake, wala kuitawala familia yake, wala kutawala nchi yake pasipo kuwepo kuhani na nabii atakayemimina mafuta juu yake. Hey, pokea upako, pokea upako.
Nataka nikuonyeshe mimi ni zaidi ya Prophet Tina. Sasa mimi ndio star, ndio mhudumu wa hiyo madhabahu. Hakuna mtu aliyeweza kula chakula mpaka Nabii Samuel aliposimama mahali pa juu. Hakuna aliyekuwepo mfalme mpaka Nabii Samuel alipotawala ufalme wake. Haya. Lazima upande level ya kuamini. Baada ya kumwamini Yesu, kumwamini Mungu, Mungu anakuthibitisha, anaweka tiki, anasema nimekuthibitisha, lakini hakupi ulichokiomba. Ili upate ulichomwomba, anakutafutia nabii. Lazima process ya pili umwamini yule nabii. Kama unahitaji kazi, unahitaji mtaji, unahitaji pesa, hazitoki mbinguni. Hakuna mtu aliyeomba hela zikaanguka kutoka juu. Wote walipoomba waliunganishwa na watu, watu ndio waliotamka. Wakati Sauli anatafuta punda na anamwomba Mungu njiani awapate wa punda, akatokea mtu ambaye alikwenda naye, anamwambia sikiliza, hamna haja ya maombi hapa mjini, kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Samuel, ni nabii.